Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Viti viti viti. Ewa viti. Kiti kiti viti viti viti. We viti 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 viti. Viti wenyewe. Chacha hichi.
Salama.
Naitwa Mr. Kajoa, natokea kampuni ya Kwampalawiche Foundation. Tunauza biashara ya viti, tunauza makabati, tunauza mabecheni, tunauza machupa ya chai, tunauza antena, tunauza TV. Ila kwa leo hapa nimekuja na bidhaa hizi hapa mbili, ni bidhaa za viti, viti vigumu, viti vizuri, viti vya imara. Na sisi ni mambachada wa viti hivi. Viti hivi dukani kinauzwa 250,000 na hiki kinauzwa 350,000, ila kwa kutokana na bei ya professional na bei ya nani ya ofa tunauza 18,000 kwa kiti kimoja. Kwa viti viwili ni 32,000. Viti ambacho unaweza ukakaa hata ndugu yako hapa karibu ukakaa vizuri, na pia hivi ni vitu ambavyo imara, angalia nguo yake unaweza ukakaa hivi, au mtu anaweza akakaa mtu mfupi 18, uzito wa kilo 800, kiti hiki kichipachuke wala chikinani akiingie ndani. Huwa unaweza ukaweka chufuria la kilo 18 la ubwabu. Shughuli hata watu watatu unaweza kufunga turubai hapa, kutoka kwa ndani, unaweza kukaa 18, biashara ikaenda vizuri.
Hebu nisikilize kwanza.
Na hata hapa ukiangalia kuna nani, unaona hapa hiki kitako hiki hapa hiki, yani kimewekwa jege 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 la Kichina limewekwa hapa.
Ha?
Kwa hiyo mtoto hata kikaa hapa ajisikii kama kunecha necha kama watu wengine wanavyokuwa vinavuta huko nyuma. Kwa hiyo ukikaa hapa na watoto wako hata 8 hata 15 unaweza kupaka hata watoto chini, unakula nao kilimo, unakula nao wali, unaangalia na mboga gani ambayo unatumia. Kama unatumia mchicha unaweza kutumia vitiki hapa, sababu hiki choo mbaya sana kwenye vichamvu. Ukaangalia hapa dagaa, dagaa mchele, dagaa kupika, dagaa kuna nini, unaangalia dagaa kwa kupaka. Kwa hivi vitu ni bei rahisi sana, Mungu avijalia. Na mafuta tunayotengeneza ni mafuta ya chamaki, chamaki wa India Ocean. Karibu sana baba watu, Mungu akujalie.
Hebu sikilize basi kwanza. Mimi bwana sina shida na kiti.
Ukikalia hapa, so uhitaji utahitaji. Unaona hapa? Hapa unakaa unabonyea. Unaweza ukachukua taki hapa ukaangalia jinsi gani unaweza kukusaidia kwenye maisha yako. Utanikumbuka na najua. Utanikumbuka.
Asante, nishakueleza mimi asante.
Sawa, lakini unaangalia hivi vizuri. Unaona hiki? Wewe kichike tu, kichike hiki. Kichike hiki hapa.
Wewe mbona wanilazimisha mie?
Chika wewe, chika tu, bahati mbaya, chika tu, chika.
Ah, bahati mbaya tayari nishashika.
Chika huko baba.
Wewe vipi? Mimi nishakwambia sihitaji kiti. Mbona hivyo? Wewe si uende kauze mbele huko.
Sikiliza basi, wewe chukua basi 18,000 vili vote viwili hivyo popote nakupa.
Mie sitaki kiti.
Basi kichi kilija tukio tuongee lugha ya biashara. Chukua 6,000 vote viwili hivyo hapo.
Mimi nishakueleza sina matarajio na kiti mie sitaki kiti. Mbona wewe nielewe wewe?
Aya, 2,000 vote 2,000.
Sihitaji kiti.
1,500 2,000 chukua vote hivyo hapo.
Sihitaji kiti. Wewe Makirakshali. Makirakshali. Ah, hebu njoo hapa.
Kumbe sasa.
Wewe unakuwa kinganizi kama nini? Kutoka 300,000 mpaka 1,500 vyote viwili hivi. Vipi tena wewe? Wajisikia vibaya eh?
Na kitu cha nchefua huko?
Pole.
Sasa mume wangu na vitu wapi na wapi wewe?
Nashanga.
Chache
Salama.
bwana, hivi vitu vya nani vya professional kutoka kampuni ya Kimpalawiche. Tunaona vizuri, ni bei chetu, yani hivyo 18 kutoka kwa 200,000 mpaka 12,000 mpaka 3,000 mpaka 2,000. Vote viwili hivi double unachukua.
Laitikana kwamba mke wangu akasema ninunue mimi nitanunua. La hasha, akasema hapana, sinunui ngondo hata nsubali wa moto pitishe kwa shingo kwa jicho. Sinunui. Aha.
Sasa kwa wewe unamchikiza mke wako, yaani una akili zako zilizochukuliwa na mke wako.
Akili zangu mimi zashikwa na mke wangu ati.
Nyono madamu koje nyie?
Ah we, mimi si mwanaume wa Dar es Salaam, mimi mwanaume wa Dar es Salaam kwa hivi. Mwanaume wa Dar es Salaam akabarazana punga upepo.
Sikiza, maana naona sasa wanataka kunitupia mie hilo shuzi. Sema mume wangu viti na sie viti si utamaduni wetu sie.
Sisi na viti si utamaduni, sitoweza kukalia tako hapa. Haya, ushasikia hivi hatuna utamaduni wa kuweka viti ndani si eh.
Kwa hiyo wewe unamsikiza mwanamke maamuzi yake.
Ehe, si mke wangu. Ah, sasa nisikilize nikusikize wewe.
Kwa kama mmelogwa na Dar es Salaam sijui mazo gani?
Mwanangu, mimi si wa Dar es Salaam we.
Basi haina shida.
Ehe, nenda sawa.
Haya bwana.
We nenda tu bwana, utaulizia mbele huko.
Haya, Mungu akipenda.
Najua roho inakuma.
Hamna.
Sasa mume wangu, pata chakula kwanza.
Ala, hebu leta tu. Umekuja wakati sahihi eh.
Maana nimesema leo nikuweke kijiko, sitaki hata mambo kwa.
Ah, maji huniwekee mimi eh.
Kijiko hakitoshi.
Nilikuwa kijiko.
Aka!
Astaghfirullah. Mbona mtihani wallahi.
Hey, haugonjwa kuanguka eh?
Eh? Wewe. Wewe. Mama, mbona hii tena kwanza hama hapa? Kesi hii mke wangu. Wewe baba.
Usiangalie kwa huku nasikia hawa wakipumua na wapata ugonjwa huo.
Alafu ana kitambi huyo. Sogeza huko. Wewe kaka we. Halo. Halo wewe. Mama.
Mtihani.
Mzee.
Msubiri kwanza.
Hampige simu, hebu lete simu nipige daktari hapa.
Msubiri. Dokta?
Nipe simu nipige daktari hapa tuondoe zahama hapa.
Dokta. Haina haja kumpiga dokta. Dokta wangu ni yule pale.
Daktari wako yuko wapi?
Oh.
Sasa iko chakula sio daktari we.
Wewe ndio dokta wangu. Utayetibu maradhi yangu ya njaa. Njoo nipe raja.
Tume
Toba.
ana kaburi chini afukia ama? We.
Wewe ndio dokta wangu.
Ha.
Dokta wangu ndo huyu bwana. Mimi bwana, kiukweli hapa ningeniacha tu ningekufa zaidi.
Ungekufana nini hasa?
Mngempigia dokta huyo, mngeniua.
Ehe. Hasa msikiliza nikueleze wewe. Naomba mke wangu chakula kingine ndani kiko?
Baba,
Kipo.
nisikilizeni bwana.
Nakusikiliza sema.
Bwana, nashukuru tena Mwenyezi Mungu. Ningekufa. Ningekufa.
Sasa ungesema tu babangu kama wancha kwa andari hata tafuta na ukapata ngarau kuliko hivyo jitoa akili.
Mama jitaki wapi wakati maisha magumu.
Sasa ndio ujifanye una kifafa.
Acha nimeanguka kweli pale, nini nataka nife.
Wewe ulikuwa waondoka wewe?
Baba wewe sikia. Wewe unaona hivyo vitu hivyo? Ninavyo hivyo wiki ya tatu nahangaika navyo. Yaani hadi nampa mtu bure hataki. Yaani kama sijui familia yetu imeniloga, sijui nini. Yaani nimekaa nimeandika fungu la kukocha.
Inawezekana wewe.
Yaani tukwambie hizi kazi tunazozifanya sisi tu promotion, achikwambie mtu unahangaika. Yaani unaona iko kazi hiyo. Yaani ukiuza vitu hivyo hapo unapata faida yako.
Faida?
Yaani unajilipa umo umo.
Haulipi mshahara kwa mwezi?
Wewe wameandika kwenye mtimu tu pale tunataka kaji, kama unataka kaji njoo mchana 200,000 na 30. Hiyo 200,000 chini unajua unapataje?
Ehe.
Uje mpaka vitu 88 hivyo. Ndio unapata chata moja.
Vipi 88? Dar es Salaam hii na mko ngapi nyie?
Utamuja nani kwa mfano? Tuko wengi. Yote anatoka kijijini akija hapa lazima achukue kazi hiyo. Huwezi amini maji ya kunywa na nchi na kununua. Juzi nimeanguka nimekufa nikafufuka. Hiyo kalio. Mama, nyinyi msijali. Yaani hiyo kazi ni ngumu. Nakwambia ni mtu. Mama, mimi mtu mstaarabu sana. Asikwambie mtu. Chacha kwa upande wangu. Mimi nakupeni viti bure.
Ha?
Naomba nikutunje mama.
Ah.
Nakutunja kiti mama. Nakutunja mama kiti. Nakutunja mama kiti. Umenitunja mama, umeniweka, umenijalia. Baba wewe ni prison.
Mimi ni prisoner?
Timu ya taifa. Baba nakutunja kiti. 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 Mama. Baba kaa. Hiyo viti ni bure, chukueni.
Kwa ubwabwa.
Kwa ubwabwa.
Kama mna utamaduni wa kukaa ndo mkae. Mimi chinataki tena amunacho. Kazi nimeacha ya huo uprofessional. Asanteni mama.
Sasa we.
Sasa
Sahani ya we.
yule leo ndo kwanza naona kwa mara ya kwanza mtu aporomotion vile.
Yule anakuwa kama hapa ana kaburi walijua?
Ehe.
Ushakufika makaburini wewe?
Mume wangu nishawaifika.
Nakuuliza ushafika makaburini? Kuna ule upana wa kwanza kuna mwana ndani, huyu ana mwana ndani.
Anaona ile kidude hapa cha kudaka tongele haya hana ilipita tu moja kwa moja. Titi.
Ni kama bomba la hospitali Muhimbili.
Hey! Haka. Haya.
Ah, nipo baba wangu mwingine wa ndani.
Naona nikileta kingine atarudi.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.